Jua limerudi katika jiji la Dar es Salaam Jumatano baada ya mafuriko yaliyoharibu mfumo wa usafiri kwa hali ya juu Jumanne. Foleni kubwa za magari zilionekana baada ya mvua iliyonyesha kuanzia usiku wa kuamkia Jumanne kusababisha baadhi ya barabara kufungwa kutokana na kujaa maji. Hali mbaya ilianza kujitokeza kuanzia majira ya saa 8 mchana Jumanne, foleni kubwa zilipoanza na picha kusambaa katika mitandao ya kijamii zimeonyesha magari yaliyokwama barabarani katika maeneo mbalimbali ya jiji hilo. Wakazi wengi walichelewa kufika majumbani, wengine hadi usiku wa manane. Ujenzi wa barabara unaoendelea katika baadhi ya maeneo ya jiji hilo, lakini udhaifu wa miundombinu ya kukabili maji pindi mvua zinaponyesha kimeelezwa kuwa chanzo cha tatizo la mafuriko jijini Dar es Salaam, ambapo mara kadhaa kumeshuhudiwa mafuriko pindi mvua zinaponyesha kwa muda mrefu. Katika eneo la Jangwani ambalo limekuwa korofi kwa muda mrefu na kusababisha kufungwa barabara mara kwa mara. Asubuhi ya leo VOA imeshuhudia wakazi wanaotumia njia hiyo wakilazimika kuvua viatu kupita juu ya tope kutoka upande mmoja kwenda mwingine, huku bado barabara hiyo ikiwa imefungwa kutokana na kujaa uchafu baada ya mafuriko. Wakati huo huo, katika miezi ya karibuni mafuriko na mvua ambazo hazitabiriki zimesababisha mafuriko makubwa na kuosha sehemu kubwa ya Kenya, Sudan, Ethiopia na nchi nyingine kadhaa za Afrika Mashariki na Kati, na kuharibu nyumba na maisha ya watu kwa wakati mmoja. Na serikali zinajitahidi pia kupambana na janga la ulimwengu. Khadija Riami anasoma ripoti ya mwandishi wa VOA Anita Powell kutoka Johannesburg.
Wakati dunia inapambana na janga, sehemu kubwa barani Afrika zimefunikwa na mafuriko. Hii ndivyo hali ilivyo mashariki mwa Uganda katika mji wa Jinja kwenye fukwe za ziwa Victoria. Tangu mwezi Machi, mafuriko yamesababisha vifo vya zaidi ya watu 400 huko Afrika Mashariki. Nchini Uganda, shirika la Catholic Relief Services linakadiria kiasi cha watu 580,000 wameathiriwa kuanzia nyumba zao ambazo ziko katika fukwe za ziwa mjini Kampala hadi mashamba madogo kwenye mpaka wa Kenya.
And you're a smallholder farmer who normally benefits from farming on a riverbank, and suddenly there's this raging flash flood that comes down the hills and mountains because of this very intense rainfall.
Wewe ni mkulima mdogo, kwa kawaida unanufaika na kilimo kwenye ukingo wa mto, na ghafla kuna mafuriko ambayo yametokea milimani na kutokana na mvua kubwa zilizonyesha, unafahamu, unapoteza kila kitu.
You lose everything.
Katika mji wa Jinja, mtangazaji wa redio na mwanaharakati wa mazingira John Hillary anasema mafuriko sio tu yameharibu nyumba, yameharibu muundo mzima wa kijamii unaowaweka watu pamoja.
The public hospital, the only public hospital in the region,
Hospitali ya umma sio tu hospitali ya umma katika mkoa wa Chilembwe iliharibiwa kabisa.
completely destroyed. People, as a result of the floods, got sick, but they could not get anywhere else to go to because the hospital.
Kwa hiyo watu matokeo yake wameugua kwa sababu ya mafuriko, lakini hawawezi kwenda popote kwingine kwa sababu hospitali imeharibiwa kabisa.
De Goeij anasema mvua kubwa sana ni jambo la kawaida Afrika Mashariki. Kitu ambacho si cha kawaida ni mara kwa mara na wingi wa mvua uliojitokeza hivi karibuni. Anasema Uganda inakabiliwa na vitisho vitatu na hivyo kuifanya iwe vigumu sana kwa makundi kusaidia.
We have the locusts, we have all the floods, and then on top of everything else, we had COVID-19, and so it's been for the affected people, it's been an especially hard year, to be on lockdown and be affected by floods, and then because of the lockdown, accessing the support and the relief that they are entitled to.
Tuna nzige, tuna mafuriko, na halafu juu ya hayo yote tuna COVID-19. Hivyo basi watu wameathiriwa. Umekuwa ni mwaka mgumu, unafahamu, kuna kufungwa kwa shughuli na kuna athari za mafuriko, na halafu kwa sababu ya kufungwa huko kwa shughuli, fursa ya kupata misaada nayo ni ndogo.
Hillary ambaye ni mtangazaji wa kipindi maalum katika redio mara kwa mara anazungumzia kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa.
Over time, we have noticed that because of what I think is negligence, we have been involved in practices that have completely destroyed our rain cycle.
Kadri muda unavyokwenda, tumebaini kwamba kwa sababu ya kupuuza kwetu, tumejihusisha na taratibu ambazo zimeharibu kabisa mzunguko wa mvua. Hali yetu ya hewa imekuwa ikibadilika kila siku.
Our climate is deteriorating every other day.
Mimi nina miaka 26 tu, nimeona kwa muda mrefu mabadiliko ambayo si mazuri duniani.
I'm only 26. I have seen over time my world deteriorating.
Sitaki kuona hili liwatokee watoto wangu.
I don't want.
Hii anasema ni kuishi na jinamizi. Hapa ni nyumbani na anataka vizazi vijavyo kuona uzuri wa eneo hilo. Khadija Riami, VOA, Washington.